Tuzo za Grammy au maarufu kama Grammys zinazotolewa na Recording Academy ya Marekani wameongeza vipengele vingine vitatu kwenye tuzo hizo kuanzia mwaka 2024. Vipengele hivyo ni pamoja na Best African Music Performance, Best Alternative Jazz Album and Best Pop Dance Recording. Ongezeko la Best African Music Performance ni habari njema kwa wasanii wa Kiafrika, hasa kwa muziki wa Afrobeats ambapo umekuwa ukiliinua bara la Afrika kwa ujumla. Huenda mwakani tukashuhudia wasanii wa Bongo Flava wakichuana vikali na wasanii wengine kutokea Afrika katika kipengele hicho. Na kama utakumbuka, awali wasanii wa Afrika walikuwa wakigombea katika vipengele vya Best Global Music Performance katika tuzo hizo za Grammy ambazo pia kitaendelea kuwepo. Sasa hili swala limezua maneno mengi kwa watu tofauti tofauti, lakini pia wasanii wengi wameonekana kuwapongeza Grammy kwa kuongeza hivyo vipengele, na miongoni mwao akiwa ni Diamond Platnumz, Harmonize na wengine wengi. Lakini wapo wengine ambao hawajaafiki hili swala, miongoni mwao akiwa ni watu mbalimbali, watu wa hip hop conscious, akiwemo pia Wakazi. Yeye alikuja na mtazamo wake juu ya ongezeko la kipengele kipya kwenye Grammys ambacho ni cha Best Africa Music Performance ambacho kinagusa moja kwa moja muziki wa Bongo Flava na aina nyingine ya muziki Afrika, na kuwataka Watanzania kuwa watu wa mwisho kusherekea hicho kipengele. Sasa kupitia Twitter aliandika rapa Wakazi akasema kwamba ingawa hii ni hatua kubwa kuelekea kupata heshima kamili na kutambuliwa kwa mchango wa Afrika katika ulimwengu wa muziki, bado tuna safari ndefu hadi kuifikia nchi ya ahadi. Na pia akaendelea kwa kusema kwamba kategori iliyokuwa inatusumbua ilikuwa ni World Music na ilikuwa ni Best Album, na hapa walirundikwa kila mtu asiye Marekani, yani akimaanisha kwamba katika hicho kipengele walikuwa wanawekwa watu ambao sio wa Marekani, yani kukaa kama vile kuna ubaguzi fulani hivi. Lakini Wakazi aliendelea kwa kusema kwamba nguvu ya wasanii wa muziki wa Afrobeat ilionekana kupitia matamasha yao ina mchango mkubwa kwenye ongezeko la kipengele hiki. Matamasha yanayohusisha wasanii wa Afrobeats huko ndio imezalisha haya matokeo. Ila kisa Bongo Flava ipo kwenye listi haimaanishi ndio tumetoboa. Hayo ni maneno ambayo alikuwa akiyasema Wakazi, lakini pia akaendelea kusema kwamba bado wasanii wetu wanahitaji kutengeneza kazi kali, bado tunashindanishwa na wa Nigeria wa Afrika wengine, bado watatakiwa kulipa $100 ili kuidhinishwa kuwakilisha, na bado watatakiwa kupeleka kazi zao ili ziweze kuzingatiwa. Lakini pia akamaliza kwa kusema kwamba na kuongeza kuwa huku kwetu Tanzania wasanii wanasemaga kuomba tuzo ni jau. Hayo ndo maneno ambayo ameandika rapa Wakazi, ikiwa ni katika kumaanisha kwamba sisi Bongo hatutakiwi kabisa kufurahia hiki kitu, na hata kama itatokea tunafurahia basi tuwe watu wa mwisho katika kusherekea ama kufurahia hili swala, kwa sababu ni kama vile tunakuwa tunapewa mtelezo, lakini bado itakuja kuwa ngumu kwetu. Sasa mdau na promota wa muziki ambaye anafahamika kwa jina la Dickson Mkama maarufu kama DMK Global ameeleza utaratibu ambao The Recording Academy wanautumia ili msanii aweze kutajwa kuwania tuzo za Grammy pamoja na mpiga kura, kwamba lazima uwe umejisajili ili kutambulika. Sasa ametupa leo ufafanuzi tofauti na kujadili kuongezwa muziki wa Bongo Flava kwenye msimu wa 66 wa tuzo hizo za Grammy za mwaka 2024 kupitia kipengele cha Best African Music Performance, kuwa nini kifanyike ili wasanii wa Tanzania waweze kupata nomination. Lakini pia kipengele hicho kinagusa aina mbalimbali ya muziki wa Afrika ikiwa ni pamoja na muziki wa Bongo Flava. DMK.
Kuna system moja ambayo Grammy wanatumia. Nomination zinatokana na watu actually members kunominate majina ya wasanii na music genre ambayo wanaifanya. Kwa cha msingi kabisa kwanza, ili kuweza kupata nafasi ya nomination nyingi, na sio nomination tu, na voting pia, kwa sababu unaweza kupata nomination afu bado kusiwe na voting. Na voting pia lazima watu wasanii wawe members, kwa sababu ukiangalia jinsi wanavyofanya, sio kwamba mtu yoyote anaweza kuvoti, ni members only vote, na nominations zinatokana na members only. Kunakuwa kuna open period, nafikiri ni kuanzia mwezi ya Oktoba mpaka March, inakuwaga ni enrollment period ambayo ni open period ambayo mtu anaweza aka ask to join na kuwa active members. Kwanza zamani ilikuwa ni kwamba ukishakuwa member ni kama members wa milele. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya muziki na nominations zinakuwa ngumu, kutokana na kwamba kuna watu wengine wanakuwa members na walikuwa ni wanamuziki miaka ya 60 70. Kwa hiyo hamna kitu kingine wanachokifahamu zaidi ya music, ya music ya kipindi hicho. Lakini sasa hivi wamefanya kwamba ili uwe member kwanza lazima uwe mwanamuziki na pia uwe active kwenye music industry, uwe active Unatoa music kila siku. Ikipita miaka 2 uko active, then wanakutoa kwenye membership. Kwa hiyo na ili uweze kuqualify kuwa member pia kuna fee ambayo unakuwa unalipa pale, nafikiri ni $100 if I'm not mistaken, ambayo unakuwa unalipa as a membership fee. Sasa nominations zinatokana na kwamba members wenyewe ndio wanakuwa wanasubmit yale majina ya nominations. Kwa hiyo kuwa na members wengi wa kwetu sisi itasaidia kuweza kupata nomination nyingi kwa upande wetu, sababu usitegemee kwamba let's say members ambao ni wasanii pia, ambao wasanii let's say kutoka Nigeria au wasanii kutoka Mali au South Africa wanaweza wakasendi nomination kwa wasanii wa Tanzania. Hiyo haitawezekana. I mean, sidhani kama mtu anaweza kufanya hivyo zaidi ya kunominate watu wa kwao. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wasanii wetu wa join, wa apply for membership, wawe members pale, kwa sababu other than that tunaweza kusema kwamba tunaweza tukasherehekea hii hichi kilichotokea sasa hivi, and then majina yatakapokuwa yanatoka ya hizi nomination, tutashangaa wasanii wa Tanzania hamna, and then tutaanza kupiga kelele ile ile. Kwa hiyo for now tufurahie, wakati also wakati tunafurahia to find a way to become members of the academy, ili kusudi tuweze kupata nafasi ya kusubmit majina ya wasanii wetu, na pia vile vile kupata nafasi ya kuweza kuvote, kwa sababu huwezi kuvote kama sio member na huwezi kusubmit jina kama sio member.
Oh yeah, huyo ni DMK amezungumza mengi ya kwake. Nadhani hapo tutakuwa tumemuelewa vizuri, na kwa upande wangu mimi sina kabisa cha kuzungumzia. Lakini pia niliweza kuzungumza na Gibson Kiwango. Yeye amesema kwamba muziki wa Bongo Flava bado una vikwazo vingi kupenya katika hizo tuzo za Grammy, ikiwa ni pamoja na mwenendo wa kufuata upepo. Yaani Watanzania tumekuwa tukifuata upepo katika kutengeneza nyimbo zetu, na akasema kwamba kila aina ya muziki inayokuja juu Watanzania wengi hukopi, hali ambayo imefanya muziki wetu kukosa mtambulisho sahihi. Gibson.
Brother DMK, kwanza asante kwa kutoa hiyo awareness, na nafikiri tunahitaji kutafuta sehemu nyingine ukiseme ulichokisema, kwa sababu najua wengi hawafahamu. So just tuangalie kama ili mtu aweze kuwa kuwin the Grammy lazima wa nominate watu ambao ni members. Sisi ni Watanzania, tujiulize, kuna ile fee tu ya COSOTA, kuna fee ndogo ndogo tu za 10,000 za 30,000 hapa wasanii huwa tunatakiwa tulipe. Tujiulize, huwa tunakuwa tayari kulipa ile? Unakuta huwa tunatoa excuses kibao like tuangalie jinsi gani tuta compensate. So wengi kwanza hatupo tayari kutoa hela kwa ajili ya kuwa member wa kitu fulani. So kwa ukweli ukweli, I'm trying to project kuweza kulipa $100 ambao ni around 230,000, 240,000. Tayari hapo inakuja kama red flag. Watanzania wengi tunaweza tukatoa excuses kwamba hela ni nyingi mno. So the global won't care about that. Wa Nigeria, I worked with them for example in this case, wa Nigeria wakishasikia kwamba you need to be a member ili uweze kunominate, msanii mwenyewe ama lebo ana uwezo wa kutafuta hela yake akafanya investment akalipa membership ya watu wake hata 1,000. Flava imekuwa inakufa taratibu. Nafikiri tunaweza tukaangalia mfano mzuri, mi namu appreciate DJ Ali B. Kuna mixtape fulani huwa anazifanya hapo, anapiga the original Bongo Flava. I think let's not run away kukimbilia trend, lakini kuna uwezo tunaweza tukafanya wimbo original ama the style ambayo ya Bongo Flava tulikuwa tunafanya 2001 na 2 na 3, afu tukatengeneza idea kwetu, tukamix na instruments recent, kwa mfano beat, tukamix na baadhi ya vionjo vipya vipya, software mpya, lakini the original taste ya Bongo Flava tutaweza tuka move forward.
Kwa kuongezea kidogo hapo Bwana Gibson bana, asante sana DMK hapa. Kwa kuongezea kidogo alichokisema Bwana Gibson hapo ni kwamba originality ya mziki wetu sasa kwa sasa hivi inabidi iwe ndio kipaumbele cha wasanii wetu, kwa sababu Bongo Flava imeongezwa, lakini Bongo Flava imeongezwa kwenye category ya best performance, best African performance. Haijaongezwa kama Bongo Flava sio kipengele, ila imeongezwa ndani ya kipengele cha best African performance. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama wasanii wetu wa Tanzania wataendelea kucopy and pasting jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya sasa hivi, kupiga piga sana hizi mapiano, wanakopi huku wanakopi kule, ina maana originality ya mziki wetu itapotea, na hata huko kwenye hizo nomination sijui na nini itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu first of all, how you gonna nominate somebody in Tanzania ambaye tayari wao na watu wote wa academy sasa hivi wanajua kwamba Bongo Flava ni mziki wa Tanzania. Sasa How you gonna nominate Mtanzania kutoka Tanzania ambaye anaimba mapiano? Itakuwa ni ngumu. Sasa hivi Bongo Flava ina trendi, watu wengi sana wanauliza, mimi mwenyewe na watu wengi sana wanaouliza huu muziki wetu wa Bongo Flava sasa hivi, kuanzia hiyo jana wanauliza what is Bongo Flava, what is Bongo Flava? Na huu ndio wakati pekee sasa kwa wasanii wetu kujivunia saundi yetu sisi, muziki wetu sisi wa Bongo Flava. Na kuna wasanii kwa mfano ambao wasanii wa zamani kwa mfano ambao walikuwa wanaimba hizi Bongo Flava. Nafikiri pia huu ni wakati wa wao to relaunch their careers, kwa sababu sasa hivi ina maana macho ya watu wengi yako upande huu. Wa Nigeria they don't like this right now, kwa sababu walikuwa wao ndio wanajulikana kama Afrika. Sasa hivi it comes to the light kwamba kumbe Afrika kuna mziki ya aina nyingi zaidi ya Afrobeat ya Nigeria. Kuna mapiano, kuna hizo za Bongo Flava, sijui kuna genge, kwa sababu hata genge nayo pia imeongezwa kwenye nani.
Oh yeah, so haka ni kamjadala ambako kamekuwa kakiendelea kwa wasanii tofauti tofauti, lakini pia maregent wamekuwa wakizungumzia hili swala, hasa ni katika hicho kipengele cha Best African Performance ambacho baadhi ya wasanii wameonekana kufurahishwa nacho, lakini wale ambao wanaufahamu mziki kwa undani zaidi wanatuambia kwamba hatutakiwi kufurahia sana Watanzania kwa sababu hizi ni mtelezo kwetu, lakini pia hii inaubananiza na kuunyong'onyeza mziki wetu. So mpaka kufikia hapo, vile ambavyo amezungumza DMK pamoja na Gibson, kwa upande wangu mimi sina kabisa cha kuongeza, lakini tutambue tu kwamba mjadala huu bila shaka utakuwa na mwendelezo. So kikubwa ni wewe kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.